Ligi ya mabingwa bara la Ulaya hatua ya robo fainali inaendelea tena usiku wa leo katika viwanja viwili, Allianz Arena nchini Ujerumani ambapo Bayern Munich itaikaribisha Arsenal ya Uingereza, ikiwa ni mchezo wa mkondo wa pili mara baada ya mchezo wa mkondo wa kwanza timu hizo kutoshana nguvu ya magoli 2-2, mchezo uliochezwa katika dimba la Emirates. Magoli ya Arsenal yalifungwa na Bukayo Saka pamoja na Leandro Trossard, wakati magoli ya Bayern Munich yalifungwa na mchezaji wa zamani wa klabu ya soka ya Arsenal Serge Gnabry pamoja na mkwaju wa penati wa Harry Kane. Kila timu katika mchezo huo itapaswa kushinda kwa tofauti ya goli moja ili iweze kwenda hatua inayofuata. Mchezo mwingine utawakutanisha wana nusu fainali ya mwaka jana Manchester City ambao ndio bingwa mtetezi wa kikombe hicho dhidi ya mabingwa wa kihistoria wa michuano hiyo Real Madrid ya Uhispania katika dimba la Etihad. Mchezo wa mkondo wa kwanza timu hizo zilitoka sare ya magoli 3-3 katika dimba la Santiago Bernabeu. Magoli ya Madrid yalifungwa na Valverde pamoja na Rodrigo mara baada ya Ruben Dias kujifunga mwenyewe wa Manchester City. Bernardo Silva, Phil Foden na Gvardiol waliifungia Man City magoli yao kama ilivyo kwa mchezo wa Arsenal dhidi ya Bayern Munich. Halikadhalika City na Madrid watahitaji kushinda mchezo huo ili kushiriki hatua inayofuata. Hapo jana vilabu vya Borussia Dortmund ya Ujerumani na Paris Saint-Germain ya Ufaransa vilitinga hatua ya nusu fainali baada ya kuwafunga wapinzani wao. Kylian Mbappe alifunga magoli mawili huku Dembele na Vitinha wakifunga goli moja moja, wakiifunga Barcelona ya Uhispania iliyokuwa pungufu baada ya Ronaldo Araujo kulimwa kadi nyekundu ya moja kwa moja baada ya kumfanyia madhambi Bradley Barcola. PSG ilibamiza Barcelona kwa magoli 4-1 na kupata matokeo ya jumla ya magoli 6-4. Baada ya mchezo wa mkondo wa kwanza, timu ya PSG ilifungwa mabao 3-2. Dortmund wao walisambaratisha Atletico Madrid mabao 4-2 kutoka jumla ya magoli 5-2 na kutoka na jumla ya matokeo. Kwa hivyo katika mchezo wa nusu fainali Borussia Dortmund ya Ujerumani watakuana na PSG ya Ufaransa. Dortmund wao walisambaratisha Atletico Madrid mabao 4-2 na kutoka na matokeo ya jumla ya magoli 5-2. Kwa hivyo katika mchezo wa nusu fainali Borussia Dortmund ya Ujerumani watakuwa na timu ya Paris Saint-Germain ya Ufaransa. Lisungu David Kambona, Diplomatic Media, Dar es Salaam.